Without using medication, without using.
Kuzinduliwa kwa masomo ya bure kulinuiwa kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika nchini. Mradi huu aidha ulipelekea idadi kubwa ya wanafunzi kusajili shuleni, na hii ilimaanisha kuwa mzigo ulielekezwa kwa wakuu wa shule kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wamepata angalau chakula cha mchana, hasa vitongojini. Shule ya upili ya Kayole Kusini iliyopo Kayole ni moja ya shule hizo. Usimamizi wa shule hapa uliamua kuanzisha mradi wa chakula kwa wanafunzi ili kuvutia vijana zaidi kuendelea na masomo ili kuwavua katika uhalifu.
Juu hapo tunasaidika si wote. Kuna mwenye yako anapata nyumbani, unapata huku shule anapata. So mi naona iko sawa.
Wazazi walitakiwa kuchangia japo kwa uchache, ila uhalisia wa mambo na maisha ya wakazi hapa hairuhusu.
Kile karo ambao wazazi wanapitisha, wanaitisha mkutano, annual general meeting, na kupitia annual general meeting kuna makubaliano kwamba hawa watoto lunch yao pesa zao zitakuwa kiasi fulani. So hawa wazazi wote wanaijua.
Wengi wameshindwa na hivyo shule imejipapatua kivyake, lakini sasa hali imekuwa ngumu. Shule hii sasa ina madeni ya takriban milioni 7 kutoka kwa wanaowaletea bidhaa za chakula.
Masuppliers ambao wana supply vyakula vya kutumika katika lunch kwa watoto hao, na wamekuja kutuweka pressure. Ndio maana tunaambia watoto walete wazazi, ndio tujue venye tunaweza kulipa wa suppliers.
Sasa wakuu wa shule hii wanaitaka serikali pamoja na wahisani kuingilia kati na kuwapa msaada ili wahakikishe kuwa wanafunzi hao wamesalia shuleni na wanaendelea kupata chakula.
Wazazi watambue ya kwamba kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba running of the school is going on, kando na chakula. Chakula haipatiwi bure, ni lazima wazazi wakaparticipate katika kuchanga hayo.
Hili kwa upande mwingine litasaidia kupunguza visa vya uhalifu kwa vijana wasiokuwa na hamu ya kuendelea na masomo. Na chakula ni moja ya chombo kinachotumika kuwaleta wengi wao shuleni.
Si watu wanatuchana huko wakitoka nyumbani huko. Kuna watu wenye wako nao na kuna wale hawana, si ndio? Sasa hii program inasaidia kila mtu, hadi wale hawana wanapata chakula.
Jiji na Magundu, K24 Wikendi.